Ngapi mzee hata wewe?
Kwani unafungua geti yote?
Kwa nini?
Kwani mimi ni gari?
Kwani ukutoka na kali?
Mimi hebu funga hiyo geti.
Mzee, hata unajua unanishangaza hata wewe.
Funga hiyo geti. Umekuja kazini.
Ni si ndio, si unajua niko job.
Leo ni siku ya kwanza, si ndio?
Mzee usikuwe na makasiriko, leo ni siku mzuri.
No, wait a minute. Umekuja siku ya kwanza.
Ni kweli.
Where is your uniform?
Mzee, si nilifua sasa iko na maji bado mzee, singe toka.
Are you listening to yourself? Nimepatia wewe uniform ngapi?
Ni mbili mzee.
Mbili. So where is the second one?
Hii ingine moja inakuanga nini Sunday best moja. Si unajua tu namna hiyo mzee.
Sunday best. Aje? Sunday best.
Hiyo ndio
Wewe kuja kazi Sunday.
hapana.
Eh.
Hiyo naendanga nao church.
Uniform.
Mzee, sasa hizi vitu you have to understand.
I'm telling you. Kesho kama una uniform, don't come. Usahau hiyo.
Siwezi sahau mzee.
Nilikwambia utacheza na mimi, utamwaga mboga na mimi nitamwaga unga.
Sawa.
Tuone nani atalala njaa.
Ni sawa mzee.
Don't joke with me.
Lakini leo umekuwa mkali mpaka nashangaa, kwani ulikula pilipili ama pilipili yo?
Yes.
Ai, hata kama ni kuandikwa hii ni maneno. Hii ni mateso tu, but it's okay. I will maintain, no problem.
Ondieki Nyuka Kwota,
No, there's somewhere unakosea pahali. Professor Dr. Ondieki Nyuka Kwota. Yes.
mi nataka majina yale kwa kwenye kitambulisho.
I'm just trying to enlighten you.
Hiyo profesa doctor iko kwa kitambulisho?
You know, we are
No.
learned friends.
Profesa doctor, wewe ndio Ondieki Nyuka Kwota.
We are learned, yes, we are learned friends. Ondieki Nyuka Kwota, lakini professor.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu ulihatarisha maisha ya wanafunzi kwa kuwafungia nje ya lango la shule ukidai ya kwamba walikuwa wamechelewa.
Yes.
Na umefikishwa hapa ukikanusha mashtaka mara tatu. Hii leo ndio tutasikiza hiyo kesi yako.
No, I'm just asking. Yani hamuna kitu ingine kusitaki mtu kama mimi. Yes.
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Mimi nakataa na nakanusa.
Kiongozi wa mashtaka umeleta.
I've lectured in Johns Hopkins University.
Kama mashahidi wenyewe wako tayari.
I've lectured in Oxford University.
That is your problem.
I've actually worked for so many years. Nikilipwa dola.
That is your problem.
Ile pesa hata kwa hiyo shule unalipa kwa hiyo shule yangu, that is peanuts.
Wewe tulia.
Hiyo arrogant yako itaisha.
They only pay 120 per term. What is that?
Tulia.
120 per term.
Hebu ita mashahidi.
Mashahidi wako, kama wewe ni shahidi katika kesi, naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
360 in a year. If it is one parent, atoe mtoto. That is nothing in my pocket. Mimi nimekuja kudonate my knowledge to the Kenyan public.
Heshimu koti.
Hujui hiyo pesa inaweza kuisha urudi to zero.
And not me. I'm worth some few
Wewe mzee.
million dollars.
Wewe mzee, kaa kimya.
Yeah.
Kaa kimya.
I'm even known in US.
Kaa kimya.
Talk to Barack Obama, he'll tell you.
Kaa kimya.
Trump amekuja na kanipigia simu.
Wewe kaa kimya.
You get what I mean?
Unajua nitakutoa nje tufanye kesi ukiwa nje.
Endeleeni tu. I'm here.
Funga mdomo.
Ndio.
Majina yako kamili?
Daisy Mtanu.
Tesi Mtano, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Utainua hichu. Arudia maneno nyuma yangu. Mimi Tesi Mtano
Mimi Daisy Mtanu naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, kweli mtupu.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana. Umepapaika?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa.
Ndio.
Haya.
Bi Daisy Mutano.
Yes.
Wewe ni mwanafunzi jinsi ninavyokuona.
Ndio, mimi ni mwanafunzi kwenye shule ya Quarter High School.
Uko kidato gani?
Cha pili.
Kidato cha pili.
Ndio.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Ilikuwa tarehe ya kurudi shule, nikachukua basi ya kutoka nyumbani kukuja Nairobi.
Nyumbani wapi?
Madogo
Madogo iko pande gani?
iko side za Tana River.
Tana River Madogo.
Tana River.
Yeah.
Endelea.
Kanatoka mbali. Kwa hivyo akasema ni mlabamba. Kweli kuna maneno kwa hii dunia.
Sasa
Anyway.
Na unamfungia nje na ametoka mbali.
ungetoka kama nini kilifanyika baadaye?
So tukiwa kwa barabara after like an hour, gari ikapata mechanic issues. So tukatake like 2 hours 30 minutes ile gari kutengenezwa. Lakini haikutengenezwa ikatengenezeka. Ikabidi tumengoja another 30 minutes kungojea gari itumwe ikuje itulete Nairobi.
Endelea.
So nilipofika Nairobi ilikuwa kama 6 p.m. So nikachukua gari kwenda shule. Ikanifikisha 6:30.
Nini ilifanyika baadaye?
So nilipofika kwa gate nikapata wanafunzi wengine hapo karibu, tulikuwa karibu wanafunzi 20. Nikawauliza mbona mmefungiwa hapo, wakanieleza principal amesema wenye wamefika past 4 p.m.
Saa 4 ndio reporting time.
Ndio reporting time ya shule yetu.
Endelea.
Wenye wamefika past that, hata kama ni past na 10 minutes, unabaki hapo hadi yeye akuje apeane orders.
Nini kilifanyika baadaye?
So tukangoja principal, akaitwa na watchman, akakuja akasema nyinyi mmechelewa, sitaki excuse yoyote. Nikajaribu kumwelezea kilichotendeka kwa barabara, akasema hapana, hiyo si excuse ya kunipea, nyinyi tokeni muende mkuje kesho. Akatufukuza, akaambia watchman mfungueni gate watoke waende, akatufukuza tukaenda.
Baadaye nini kilifanyika?
Watchman tukakaa hapo hadi 7:30.
Kafanya nini?
Watchman ndo akanisaidia na simu, nikapigia mzazi wangu nikamwambia tumefukuzwa shule na principal. Akaniambia saa hii ni usiku, siwezi fika hapo, wacha nipige simu nione kama nitapata usaidizi kwa any police station yenye iko karibu.
Mliweza kupata usaidizi wote?
Yeah, after 20 minutes ndio tuliona gari ya polisi imekuja, tukawaelezea, wakakamata watchman na principal.
Huyu ambaye ni principal wenyu ambaye aliwakataza kuingia kwenye shule, unaweza mtambua kwenye koti?
Yeah, ndo huyo hapa mbele ya koti.
Ako wapi? Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kumtambua?
Una swali kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
What is your name?
My name is Daisy Mutanu.
Mutanu, that Daisy Mutanu, that is not a name. What is your name?
Ati?
That is not a name. She has three names. She's supposed to say what I told you. To say Daisy Mutanu Ndambuki. Si ndio?
Who is Ndambuki?
Yes sir.
Ndambuki his father, her father.
Oh, her father.
Now let's come back to this case. Ukatoka nyumbani.
Ndio, yes sir.
Ulikuwa unajua gari hilo unasafiri nayo ni matatu, si ndio?
Yes sir.
Ama ulikuwa na gari personal?
Hapana.
Ulikuwa unajua inaweza pata pancha.
Yes.
Mbona kutoka mapema?
Nilitoka mapema na gari si langu, singejua kama litaharibika.
If I put it to you that ile makosa ulifanya nini niliwakataza? Mambo ya boyfriend. How do you go to your boyfriend and you're going to school? What is more important than school?
Mimi sina boyfriend.
Huyo kijana amekudanganya miaka ngapi?
Kijana mgani?
Wewe mwalimu, sikiza na kuuliza, wewe unaishi na huyu mtoto?
Anadanganywa na kijana. Si ndio?
Ni mtoto wako?
I know her.
No, is she your daughter?
Anaandika majina ya hiyo kijana.
Unaweza jibu ile swali mimi nakuuliza, wacha kunieleza.
Eh? Ati nini?
Huyu ni mtoto wako?
No, I'm the second parent now. Yes.
Second parent, yes.
Yes. Ndio.
Lakini hii mambo namwambia ya hao maboyfriend ulijulia wapi?
Nilijua sikanaandika.
Na mbona hukufuatilia mzazi wake umwambie?
Unaona, nikienda kufundisha hesabu, badala ya kufanya hesabu, kanaandika hiyo jina hiyo kijana anaitwa Mato. Na nilimwambia watu wanaitwa Mato na Kevo aepukane nao.
Ulijuaje?
Na kasiki.
Mwalimu nasema uongo zenye ni.
Wewe mwalimu uko very arrogant.
I am a disciplinarian. If you don't want to follow law and order in my school, go wherever you want to go. That is my own institution. You have to follow my law, my rules and regulations.
Tunaye shahidi mwingine.
Kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Na hapa uko chini ya sheria.
Yes, hata sasa.
Hutatuletea hizo ujeuri yako hapa.
Wacha kutishana watu.
Hata wewe uko chini ya sheria hapa.
Watishia watu sio hapa.
Unatisha mshahidi kwa nini?
Unajua shida ya wazazi ya siku hizi mnasema ukiita daddy, either you eat or you walk out.
Afisa wa polisi,
Utakula siku ile utasikia njaa. I don't give a damn.
Mimi Bangili Alibaruako anaapa ya kwamba maneno mimi yatasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Remember I told you I'm also a doctor.
atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Asisi alipata simu kutoka kwa mama, alijitambulisha kama mzazi wa mmoja wa watoto ambaye ako katika shule iko area yetu inaitwa Kota High School. Akasema yeye ako Tana River. Mtoto yake alitoka jumbani asubuhi aende shule.
Endelea.
Amefika shule ndo, lakini wamefungua nje. Akatuambia tujaribu vile tutasaidia, sababu yeye yuko mbali.
Endelea.
Tukafika kwa hiyo shule tukapata hata si mtoto mmoja, walikuwa watoto 20.
Endelea.
Tukajaribu kubisha gate, watchman akatuambia sisi hatuingii sababu mwenye shule amesema hakuna mtu anafaa kuingia.
Na kama maafisa polisi kwa uchunguzi wenyu mliweza kuuliza wale wanafunzi nini iliyofanya waweze kufika wakiwa wamechelewa?
Wengi walipatiana nini excuse ya traffic, wengine gari yao ilikuwa ime break down katikati ya barabara. Yaani ni mambo ingekuwa ikuwa ndani ya uwezo yao ya kwa sababu walitoka nyumbani mapema wafike mapema, lakini hali ikakuwa tofauti.
Haiwezi kuepukika. Kama maafisa polisi mkachukua hatua gani?
Ilibidi tuingie sasa na nguvu ndani ya shule, sababu alikuwa amekataa kufungua. Kufika tukapata huyo mwalimu ni arrogant, mheshimiwa, sorry to say. Huyo mtu hata aongei na wewe, anasema aongei na mtu hajafika Oxford University.
Baada ya yote mliweza kuchukua hatua gani? Mliweza kumkamata ama kufanya nini?
Ndio maana kwamba
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Yeah. Police officer, can you substantiate, elaborate what you are telling this honorable court?
ndio
What do you want the court to deduce in this whole circus that you are taking round and round?
To take action on the thing that you did to the small children outside your school.
To take action?
Wa anaweka watoto nje ya shule usiku. Somo yako.
Unasema ati watoto ati walikuwa walichelewa sababu gari iliharibika, sijui oh traffic. Ulikuwa na hao watoto? Were you with them?
Sikukuwa na wao, lakini mimi ni mzazi, hata kama wamefanyikiwa nini, siwezi kubali mtoto ya mtu mwingine akae nje kuendanger her life.
Do you know them?
Watoto 20 wasijana kando ya barabara. Wewe ni mzazi aina gani?
Ukafikiria shule yangu unaweza come anytime. Let me ask you.
Wacha nikwambie, kitu mbaya angefanyikia mmoja wao wanafunzi, hiyo kisungu yako angeisha.
Wait, wait a minute, let me ask you.
Sababu ya wanafunzi.
Maswali umemaliza ya hii kesi kotini?
Huyu hata hakuna kitu anajua. Sasa utasitaki kwa huyu na ndio amefanya hiyo kitendo.
Sheria tatu, Bwana Makoha.
Kwani polisi ni hiyo moja?
Hamjambo, Bwana asifiwe.
Wewe. Wewe.
Ni watu ni wa sawa sawa.
Shimu koti.
Namna hivi. Kale katoto kalikuja tu.
Wewe.
Okay.
We umekuja kutoa ushahidi ama umekuja kutuuliza maswali? Kaa hapo.
Ingia kule ndani.
Ingia hapa bwana.
Sawa sawa sawa.
Kwani watu wale wanakuja leo hapa wakuona nini?
Hapana, tuko tu sawa mheshimiwa.
Unaona sati imetoka ndani ya mdomo ya ng'ombe.
Majina yako kamili?
Khulita bananga Alphonse Makacha Tatu Makoha ora Pepe Face.
Nimekuambia hapo huko kotini, sawa sawa?
Ndio mheshimiwa.
Ongea lugha ya taifa.
Na hiyo baby face usijiite hapa.
Kwa nini mheshimiwa?
Hiyo sura yako inakaa baby face.
That's my name. Ai, mnanishambulia tu na muko serikali
Usijiite hiyo jina hapa.
Hata sura imekataa.
mzima.
Haya.
Sura yako. Hii ni sura yako.
Majina yako tafadhali?
Alphonse Makacha Tatu Makoha.
Alphonse Makacha Totobakoha.
Ndio mheshimiwa.
Wewe ni wa gani?
Izi manya sasa hizi ndumba.
Hiyo ndio kitu nataka tuelewane, lugha ya taifa na tusirudia hapo tena.
Ndio ndio naendanga hizi za mangoma. Hii kanisa ya ngoma mheshimiwa. Hii nilitoka ya Katombeko hii ya pipi yangu mheshimiwa.
Kwa hivyo wewe unaenda kanisa.
Sasa niko nimerudi yukutundu.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Alphonse Makacha Totomakoha.
Mimi Alphonse Makacha Tatu Makoha.
Na hapa ya kwamba
Ngwapanga ya kwamba
nilikwambia lugha ya taifa.
ndio.
Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti,
ubusaidi ndasema mbele ya koti hii,
wewe maneno nitasema mbele ya hii koti
maneno nitakasema mbele ya koti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Molomo tupu kabisa yote.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Bwana Alphonse Makacha Dr. Makoha, au unafanya kazi gani, unaishi wapi?
Ndio. Mimi ni papu mheshimiwa. Papu wa manya nenda akili yangu.
Wewe unamaanisha nini?
Ni askari.
Wewe ni bawabu. Bawabu.
Si babu.
Bawabu. Wewe umesema babu. Ndio nakwambia unasema bawabu.
Huyu akuchunga mlango ndio hiyo mheshimiwa mimi.
Kama ndio huyo. Na unaishi wapi?
Kwa nyumba mheshimiwa.
Wapi?
Unaona hii side ya ndio.
Yaani wewe sehemu gani? Yaani hiyo ni sehemu gani?
Oh, right.
Aha. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
First of all and foremost, ningependa mheshimiwa munipatie security kwa sababu what I'm going to speak today, nothing but the lie mheshimiwa.
What wewe?
Yani ya ukweli kabisa mheshimiwa.
Unajua the lion nini?
Ni nini hiyo?
Kumaanisha the lion unasema ati utawasema uongo.
Nasema ukweli, nasema tutaongea ukweli.
Sawa, endelea.
Now prepare yourself
Prepare for what?
for this what is coming now, mheshimiwa.
Shida yako ni nini?
Shida ni unataka kuongea sasa mambo ya ukweli.
Na si ndio hiyo uendelee vile unaulizwa na kiongozi wa mashtaka.
Ndio hiyo nataka kusema sasa.
Sasa endelea.
Where I work, mheshimiwa,
Endelea.
in that school, mheshimiwa,
What happened?
principal told me, he gave me the instructors.
Unajua kama una
Yani, alinipatia,
Sema Kiswahili tumalize maneno.
he gives me the instructions, mheshimiwa.
Yes.
If you see the papers, these small children,
Yes.
come late, even a second minute per hour kilograms, just close the door.
If they come later,
Now, if you come,
Ngoja, sikiza. Utanisikiza ama utatoka nje.
nitakusikiza mheshimiwa, nitakusikiza mheshimiwa.
You know, you won't disturb
Nakwambia
Wewe ndio wa
us.
hivi,
maana.
Can you be easy?
kwa hii dakika, kiongozi wa mashtaka, endelea na lugha ya taifa.
Ndio mheshimiwa. Sawa sawa. Sasa nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii tafadhali kwa haraka?
Basi mimi nikafuata principal zile alikuwa ananiambia. Sasa kitoko kitoko mimi nikaona watoto kwa sababu I'm a human being na mimi ni mzazi.
You are
Human being.
human being.
Ndio hiyo. Mimi binadamu mheshimiwa.
Binadamu,
Huyu mama ananielewa sana sana.
Wewe endelea.
Hebu sema mheshimiwa, wewe tulia mheshimiwa bwana.
Wewe ni kama unielewi. Mheshimiwa.
Sasa nini kilifanyika kwa ufupi tafadhali, kwa ufupi?
Nilifanya hivyo vile nani principal aliniambia, nikafunga mlango kwa sababu watoto wengine walikuwa wamefanya nini? Wamechelewa.
Na baadaye?
Walikuwa watoto kama nini, kama 20 na mwana hivyo.
Nini baadaye nini kilifanyika?
20. Sasa tukakaa hapo, wakakaa hapo, mimi nawaambia twendeni nyumbani, hapa mnaweza umizwa. Kuna mtoto mmoja nilimwambia, aliniambia, aliniomba simu. Mimi nikamwambia siwezi kukupatia simu, lakini kwa sababu hama human being, nimekueleza.
Wewe ni binadamu?
Nikampatia simu. Huyu mtoto nikamwambia basi kama unataka kupiga, pigia wazazi wako.
Aliweza kupiga ile simu?
Aliweza kupiga hiyo simu mheshimiwa.
Nini ilifanyika baadaye?
Baadaye mheshimiwa, kumbe pia huyo mzazi yake kumbe alipigia pia polisi. Polisi nao walikuja. Si walifanya kazi yao.
Sasa huyu jamaa ambaye unasema ama tunakubaliana ama unakubaliana na wale ambao wamekuja hapa kuwa aliweza kuwakataza wale wanafunzi pale nje.
Yeah.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Nani amjui, is a very arrogant guy.
Ako wapi?
Mheshimiwa.
Ako wapi?
Eh?
Jamaa ako wapi mwenyewe?
Ndio ule pale.
Wapi?
Jiangalie mwenyewe.
Wewe. Wewe ako wapi?
Nitafutwa ndugu yangu.
Hawezi kufutwa kazi kwa mbele ya koti, kuna sheria hapa inakulinda.
sheria inakulinda. Kuna sheria ya kulinda mashahidi.
Kweli.
Na wafanyikazi.
Mtaniletea CID.
Hapana, yuko wapi? Yuko wapi?
Wewe tuoneshe ni nani.
Ndio ule, ndio ule.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Na uulize maswali.
Yes, Makoa.
Ndio principal.
Umefanya hapo kama watchman kwa muda gani?
50 years, 50 years above.
Wewe 50 years unajua ni miaka 50.
Si 50 mheshimiwa. 5 years mheshimiwa.
Ni 15 years.
Miaka 5.
Hata hujui kuhesabu.
15 years, sorry. 15.
Unasema ya kwamba kuna mtu alikwambia ufungie watoto nje. Huyo mtu ni nani?
Obvious ni principal.
Nani ufunga gate?
Ni mimi nafunganga tiketi.
Nani ufungua gate?
Ni mimi.
Nilikuja kufunga hiyo gate?
Hapana.
Nani weka funguo ya gate?
Ni mimi.
Kwa hivyo if I tell this honorable court that what you did, it was your own judgment, ukafungia watoto nje.
Yes. Yes. Yes.
Will I be lying?
Yes. No, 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 no.
Thank you.
Wewe ndio uliamua kufungia watoto nje, wanafunzi.
Hapana, nilifuata masharti yake mheshimiwa.
Na sasa unasema yes, yes. Kama uelewi sema sielewi.
Ni Kisungu yeye haelewi na yeye ni principal. Imagine.
Sina ubaya.
Tunaye shahidi mwingine.
Na mheshimiwa, upande wa mashtaka kumaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
We si ndienda tu ukae.
Sasa na protection itakuwa namna gani?
Wewe ondoka nje, ondoka nje.
Protection ya nini?
Ondoka nje.
Ya kazi mheshimiwa.
Kazi
Ondoka
Kazi huwezi
hakuna.
nje tafadhali.
kufutwa. Kazi utaendelea na kazi. Na akikufuta leta ripoti.
Ondoka nje.
Nikuje nipike ripoti, si
Ndio.
Ndio.
ndio? Na mtanisaidia na fare tafadhali jamani.
Ondoka. Wewe ondoka nje.
Enda ungoje hapo nje. Kama huna fare, koti inaweza kukusaidia na fare. Enda ungoje hapo.
Sawa.
Na kachai pale.
Nenda ukakae chini.
Wewe heshimu koti.
Kantini imefunguliwa.
Wewe heshimu koti.
Ndio ni sawa.
Wewe
Makoa, enda kantini ukunywe chai.
Sunday principal. Sawa.
Ukimaliza kukunywa ulipe.
Haya, mbaki salama.
Yeah.
Baki salama, asante sana. Happy New Year.
Mshtakiwa, koti inaonelea una kesi ya kujibu.
Ndio.
Majina yako kamili?
Who I am? What ni Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek.
Yes.
Unafanya nini kwa ujenzi wa taifa?
I'm in business and I have a school. Talking to me, you need to know that you're talking to a whole professor.
Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Kuishi niko Runda, my ability.
Na kuuliza kama unaweza kujitetea.
Yes, naweza jitetea, lakini kujitetea yangu mi nitasema ukweli vile iko.
Sema, na hiyo kweli ndio tunataka.
Ile ukweli ambayo nilifanya na hata nikitoka hapa nitafanya tena. Watoto wakiambiwa 4 akue kwa ameingia kwa shule ndani, akue nje, the door has to be locked. Ile kitu ingine, mimi kwangu katika sheria zangu, I know this is not America, this is not Europe. Ati pale mtoto unamwambia kitu, ukichapa yeye kidogo anapiga 911, ati my father wants to kill me. Wacha nikwambie, mimi ukiweka kiboko chini, watoto wataharibika. Tandika bila unaweza. So usipofundisha mtoto atafundishwa na ulimwengu.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Yes. Kitu inasemekana hapa kuna regulation.
Mheshimiwa, kwa maongezi ya wewe.
Kaa kimya.
Yes.
Mheshimiwa, kwa maongezi yake akijitetea mshtakiwa,
Yeah.
inaonyesha kuwa ni jamaa ambaye hana utu, hana ubinadamu, hajielewi na hasa kuwa
Umetembea kwangu ukaona hakuna utu.
We kaa kimya, wakati yako imeisha.
Kitu kingine.
Mheshimiwa, kwa ufupi, ningeomba koti hii mchukulie hatua za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 243.
Yes, mheshimiwa.
Katika kesi hii ambapo wewe Ondiek Nyuka Kwota unashtakiwa kwa kuhatarisha maisha ya wanafunzi kwa kuwafungia nje ya shule, koti imesikiza ushahidi na pia na kujitetea kwako, na koti imeridhika ya kwamba wewe ulitenda kitendo hicho. Hata kulingana na kujitetea kwako bado hauna hata huruma. Koti hii inajali maisha ya binadamu, haswa kwa watoto kama hao wa kike ambao ulikuwa umewafungia pale nje. Na koti hii imekupata na hatia, imekufunga kifungo cha miezi 6 na uko na siku 14 za kurudisha apili ikiwa kuridhika na uamuzi wa hii koti, na hiyo shule yako ifungwe mara moja.
I'm going to Court of Appeal.
Hiyo ni shauri yako.
Ikishindwa niende Supreme Court.
Siku 14 unazo.
You know what I mean? I did what
Hata uende ile kubwa zaidi.
one of my degree nilifanya law.
Wacha hiyo yako unatuambia, hebu mtoe hiyo arrogant yake.
So I know. Kijana naweza saidia yeye.
Si ujisaidie we kwanza.
Na wewe. Huyu unaona vile amenona. Hii ni kuku ya wananchi.